E bwana, mambo vipi? Leo nina ramani ya hidden roof na nitaielezea kidogo, maana nishazielezea sana, lakini hichi kitu sijawahi kukizungumza kwenu wadau wangu. Hidden roof imegawanyika. Kuna hidden roof ambayo yenyewe ina complication nyingi sana, yani unakuta lazima umwage zege ndani, yani bati halionekani kabisa, yani sehemu zake za bati hauzioni kabisa. Lakini pia kuna hidden roof kama hii ambayo yenyewe inamwaga upande mmoja, lakini ile hidden roof nyingine yenyewe inakuwa ina mabomba ya kutolea maji, yani hakuna upande ambapo utakapokuwa unaliona bati, kote linakuwa limezungukwa na matofali. Na katika hidden roof hizi zote mbili, moja hii ya ambayo inazungushwa na matofali karibu kuta zote ni ina complication sana, na ndio hidden roof ambayo inalalamikiwa sana kwenye swala zima la kuvujisha, kwa maana kwamba ukikosa fundi makini wa kuandaa mazingira mazuri lazima nyumba itavuja. Sasa mimi leo nina hidden roof hii ambayo inamwaga kwa nyuma, yani inamwaga upande mmoja, na upande huu mmoja inakuwa inaonekana, bati lake linaonekana. Naweza kusema kwamba miongoni mwa hidden roof hii ni hidden roof nzuri sana. Ni hidden roof ambayo kwanza haina complication, haina gharama tofauti na ile. Ile ina gharama kidogo, japokuwa wanasema ni nyumba hizi hazina gharama, lakini ile nyingine ina gharama sana kwa sababu ina maandalizi mengi, ina waterproof, ina mambo mengi ambayo ina kumwaga zege pale center ili maji yakutane, ina kutengeneza mabomba mengi machemba chemba juu, kwa inakuwa ina complication sana na ina gharama. Lakini hii hata mwenyewe ukiitizama hii ni the same na nyumba ambazo tunaweza kusema mfano wa Pagara, lakini isipokuwa hii sio Pagara kwa sababu imezungukwa na kuta katika pembe tatu za nyumba, yani pembeni, pembeni na mbele. Kwa hiyo ukitokea mbele huwezi kuliona bati, ukitokea pembeni huwezi kuliona bati, ukitokea pembeni tena kwa upande mwingine huwezi kuliona bati, ila utaliona bati ukiwa kwa nyuma. Na huko kwa nyuma kwenyewe panakuwa hakuna, mara nyingi sana tunavyojenga nyumba zetu, na sisi tunashauri pia watoaji ramani, nyuma kunakuwa hakuna movement za wageni kuona au mtu kupita. Mara nyingi kunakuwa kunazunguka ukuta wa fence, na shughuli zinazofanyika nyuma ni shughuli za wenyeji, kufuafua, kuanika nguo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo haihitaji show off sana kwenye sehemu ya nyumba. Nyumba inatakiwa iwe na show off mbele, yani muonekano wa mbele ndio uwe muonekano mzuri, kwa sababu nyumba watu wengi wanaiface kwa mbele, sio kwa nyuma. So leo mimi nitoe rai ama niwaeleze wadau wangu. Mimi naelewa, nafahamu ujenzi, nafahamu ujenzi wa gharama nafuu, nafahamu yani na experience kubwa sana na ujenzi. Kama unahitaji kupata nyumba nzuri, nyumba yenye nafasi, nyumba ambayo hautakuwa na hautoichukia, lakini pia haitokuwa na wewe kukukosesha raha, labda mvua zikinyesha uanze tena mara gypsum zinadondoka, mara mikanda inadondoka kwa sababu ya maji. Hii ni nyumba ambayo the best sana. Yani ukiachana na Pagara katika mfumo wa hidden roof ama contemporary, hii ni nyumba ambayo ni nzuri sana katika design za contemporary kwa sababu haina complication nyingi, haina gharama kubwa, ni kitendo cha kulitandika bati lako na kuweka slope kali ili maji yasikae. Na uzuri ni kwamba unaweza ukapaua hivi hata bila kufanya maandalizi yoyote juu. Yani unaweza ukainuka tu na nyumba yako, lakini uko juu ndio utakuja kufanya modification za kupaua hivi. Isipokuwa tu ina utofauti wake ni kwamba tofali, yani kwenye tofali za juu za baada ya mkanda, yani baada ya linta, zinakuwa zinatofautiana. Hizi za nyuma zinakuwa ni labda inaweza ikawa kozi mbili au kozi moja, alafu huku juu zinanyanyuka zinakuwa labda kozi tatu, ili kuitengeneza slope ile kama nilivyosema mwanzo iwe kali. So ni ujenzi fulani hivi wa gharama nafuu mno. Unajua mimi si kwa sababu mwenzenu unaojua ujenzi, kwa ukiniambia kwenye ujenzi ni gharama unakuwa unanichanganya. Na huu ndio muonekano wake wa mbele, yani ni nyumba fulani very simple. So hii ramani ipo na kama ukihitaji inapatikana, unaweza ukatupigia kwa simu namba 0659877756. Lakini mara nyingi huwa simu hatupokei kutokana na shughuli zetu, tunakuwa masaiti, ila tunashauri ututumie ujumbe kwenye WhatsApp. Usitumie ujumbe kwenye simu za kawaida, kwenye kawaida. Mara nyingi sana tunakutana na message nyingi, missed calls zinakuwa nyingi, kwa mpaka kukupigia wewe inakuwa ni mtihani sana. Lakini ukituma message WhatsApp ukajitambulisha, bwana nahitaji 1 2 3, inakuwa ni rahisi sana kukufikia na kukupa ushirikiano. Na Ushirikiano tunautoa, tunatoa ushauri bure, ushauri for free, lolote ulilokuwa nalo kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Nadhani kuna watu watakuwa mashahidi, wanatupigia simu wenye kuhitaji ushauri, wenye kuhitaji chochote kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, tunatoa ushauri for free. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Yao yao.